Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-ilma nura wal jahla dhulma. Thumma salatu wassalamu ala ashrafi khalqi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Tayib. A'izza at-talibat, hana waqtu darsina fi fanni ilmi sarfi, fa ahlan wa sahlan wa marhaba kay nata'allama hadha al-fann al-jalil. Kwa hiyo bado tuko katika fani yetu ya sarfu, na leo hii tutakuwa bado tuko kwenye mada ya at-tasghir ambayo tumesema ni udogoshi, na darasa iliyopita tumeshasoma maswali ya tasghir al-ismi ar-rubai wal-khumasi. Tuliweza kujifunza kudogosha jina lenye harfu nne na harfu ngapi? Tano. Tushafahamiana hapo eh? Kwa leo hii itakuwa bado tuko kwenye tasghir. Hebu tusemeni tasghirul ismi al-makhtumi bi alamati at-ta'nithi. Tasghiru al-ismi al-makhtumi bi'alamati at-ta'nithi. Naam. Yasagharu hadha al-ism. Hapa inafupishwa tu kimaarifa eh? Ala wazni fu'ail. Tayib. Kwa leo tutakuwa tuna mada inasema tasghiru al-ismi al-makhtumi, maana yake kulidogosha jina al-makhtumi lililoishia au lililomalizia bialamati taanithi, alama ya kike. Tushafahamiana hapo eh? Leo tunaenda kulidogosha jina ambalo al-makhtumi lililomalizia bialamati taanithi, na alama ya kike. Yapo majina, kwa sababu kwa tulivyosoma tasghiru tangu uzani wa kwanza tumesema tasghiru ina mizani tatu, si ndio? Fuailun, fuailun, si ndio? Fuailu. Hatujaona kwamba moja kwa moja katika namna ya kufupisha kwa lile kufanyia udogoshi kwa jina ambalo lina pengine labda ta utaanithi. Sasa tunaambiwa hivi tasghiru ismi al-makhtumi, kulidogosha jina ambalo limemalizia bialamati taanithi, alama ya kike. Tushafahamu na mashuhuri inakuwa ni ta marbuta, tau hii au tau ile yenye maandiko haya mara nyingi tushafahamiana hapo eh? Jina lenye tau kama hii marbuta tutalidogosha vipi? Kwa semeni yusagharu hadha alismu, hudogoshwa jina hili ala wazni fuailun, juu uzani wa fuailu, biziyadati tai, kwa kuongeza tau. Ehe, kumbe uzani utakaotumika kudogosha majina ambayo yamemalizia ta utaanith, alta utaanith, ile alama ya kike ambayo hii mara nyingi na kwa ta utaanith nini marbuta iliyofungwa hii au maandishi haya hudogoshwa, tunaambiwa juu ya uzani wa fuailu, isipokuwa tu kuna kitu kitaongezeka biziadati tai, kwa kuongeza nini? Tau. Kule mwisho tutekeshafanya ule udogoshi wetu tutaongeza tau. Tushafahamiana hapo eh? Mithlu, semeni mfano luqmatun. Tuna jina linaitwa luqmatu. Luqma kwa Kiswahili ni tonge, ile unaokula ile. Kwa luqma tonge, inawezekana tonge kubwa. Sasa tunataka kufanya tukusema kitonge kidogo. Kwa hiyo takulu, utasema luqaimatu. Semeni luqaimatu. Kitonge kidogo, pengine mtu anakula vitonge vidogo. Kwa ina maana luqaima, ukiangalia hapa uzani fuailu, luqaima, Lakini hai fatha imekuja tu, ina maana tunaambiwa tulizidishe ta. Hii hapa ushaiona hii. Tuliambiwa ina uzani ni fuailu, lakini kwa vile hili jina lina ta utanithi, ndio sio kwamba utakuja fuailu iwe basi. Kwa fuai luqai, ushaona huu. Hapa tu ndio umeongezeka ta biziada tita ikuongeza te. Kwa hapa luqmatu tonge au tonge kubwa pengine mtu analokula. La taqulu utasema tukidogosha luqaima, kitonge kidogo, kitonge. Tushafahamiana hapo eh? Anachokula mtu ndio inaitwa luqaima. Hii ni tasghir, tumedogosha. Sasa kama unataka kuvifanya vitonge viwe vingi tutasema luqaimat. Tushafahamiana hapo eh? Ehe. Na ipo imetumika kwenye hadithi moja ya Mtume swalla sallam. Amesema kwamba inatosha kwa binadamu kula kile chakula ambacho kitainua mgongo wake, luqaimat, vijitonge tu hivi pengine. Kwa ina maana kule viko wingi tu, lakini asili ya neno luqaima liko kwenye tasghiru, udogoshi. Tushafahamiana hapo eh? Lakini tuna jina jingine linaitwa kullukum tamratun. Mama ana tamra. Tamratu ni tende, tunataka kusema kitende kidogo, tumairatun. Semeni tumairatun. Ndio hii fuaila, lakini tumeambiwa jina hili tukililogosha kwa vile lina te huku mwisho lazima biziada tita ituongeze te, kwa itakuwa tumaira, kitende kidogo. Pengine tulisema kwamba tasghiru ina malengo. Unaweza ukaita kitu kwa kukipenda au kwa tahkir kukidharau, au ta'dhim kukitukuza. Malengo ya tasghir tumeshasema ni matatu, ikiwa unafuatilia vizuri zile darasa zilizopita. Tamra tutende, tumaira kinini? Kitende, pengine kidogo tu, tushafahamiana hapo eh? Ha, jina jingine Bushra. Maana Bushra lina alama ya kike. Alama ya kike, miongoni mwa alama ya kike hii alifu hii alifu maksura. Tushafahamiana hapo eh? Sita utu peke yake mpaka hii alama ya kike. Kwa mfano majina Yusra, majina ya watu yapo. Yumna, Husna, hizi nazo alama za kike. Tushafahamiana hapo eh? Wapo watu wanao majina kama hayo. Laila, ile Laila ya mtu, maana kuna Laila ya usiku na Laila ya binadamu. Tushafahamiana hapo eh? Laila hii ndo Laila ya binadamu. Ni makosa anofanya watu Lailat. Kwa Kiswahili sasa tunamuita Lailat, na mwenye anajisikia vizuri Lailat unamuita mtu usiku. Sawa hapo eh? Lailatul Qadri. Kwa Kiarabu sasa tunasema Laila. Ukisema Lailat maana unamuita usiku. Mara nyingine tunataka ile tutumie kimji, kumbe huwa ndo tunaharibu. Maana kama jina lina asili ya Kiarabu utakuwa maana unaipotosha sasa. Tayari hapo eh? Ndio unapoona mtu anaitwa Bakari, Bakarun anakuja kuandika Bakaru ng'ombe. Tunafahamiana hapo eh? Siku moja alimkuta mtu kaandika kwenye buku lake tena kaikozesha. Tayari katika Bakaru Muhammad, kumbe anajiita ng'ombe pasina kujua. Tayari. Salama alikuwa ndo Bakaru ng'ombe dume, angejua Bakaratu ingekuwa ndo ng'ombe jike. Tufahamiana hapo eh? Kwa tayari hapo eh? Kwa hiyo ina maana hapo tayari Bushra, Bushaira. Bushra maana yake pongezi au furaha, au mara nyingine anaweza kuitwa mtu mwenye asili ya kike Bushaira tu, kifuraha, si tuseme vipi? Tayari hapo eh? Bushra kwa tukizungumza alama tutaanithi hatumaanishi ile tau, hata hii nayo ndio. Kwa hiyo ukiidogosha tunasema Bushaira tu, kifuraha, au si tukiite vipi? Tushafahamiana hapo eh? Hii ndo tasghir. Kwa ina maana hapo ndo itakuwa sio darasa kubwa sana. Kwa ufupi hapo ndo tumeshasoma kulidogosha jina lenye alama ya kike, sawa iwe ni tau, mara nyingi majina yana kwa hizi tau marbuta au iwe ni alifu. Tayari hapo eh? Kwa hiyo hata kama tuna jina mfano Husna, Husna nalo hii Husaina tu, kihusna. Jina zuri umeliita Husaina, kizuri, kiudogoshi umeliita Husaina tu, Husna, Husaina tu. Kwa saini alama taanithi lazima iletwe hivi. Tushafahamiana hapo eh? Au kuna mtu anaitwa pengine anaitwa Hanifa tu, maana hakuna Hanifa wa kiume na wa kike. Hanifa tu. Tushafahamiana. Kwani si kuna mwalimu na mwalima tu? Kuna Maimuna na Maimuna tu. Kwa Kiarabu tofauti, Maimuna mwanamume. Maimuna tu ndo mwanamke. Yupo sahaba anaitwa Maimuna, kapokea hadithi nyingi tu mwanamume. Tushafahamiana. Lakini ukaita Maimuna, mtu anaweza kuajabika. Kwa Hanifa tu, Hunaifa. Hanifa tu, mtu ambaye kajitenga na mambo ya kishirikina. Kama Nabii Ibrahim aliambiwa Hanifa muslima.
Kwa Hunaifa, majina ya watoto yanaweza kuingia vizuri tu. Husaina, Hunaifa yako kwenye tasghir, udogoshi. Zulaikha, mengi yanaingia kwenye tasghiru hayo. Tushafahamiana hapo eh? Khulaiswa, khaliswa tu, mtu aliyetakasika mwenye moyo msafi, khaliswa. Unaweza ukaleka khulaiswa, yako kwenye tasghiru. Haya, kwa vile alikuwa ya kike na ya kike watapata, kwa sababu ndivyo tulivyosema. Kwa hiyo maana hapa kumbuka tu tunasoma kulidogosha jina lililomalizia alama ya nini? Ya kike, sawa ile ta marbuta au hizi alifu kama hizi. Kwa hiyo sagharu hadha alism, narejea kwa njia ya faida, hudogoshwa jina kama hili lipi? Ili namba lina alama ya kike, aidha tau au ile alifu, ala wazni fuailu, juu ya uzani wa fuailu, lakini tu biziada, kwa kuongezea tau mwisho ule uzani tuongeza te. Mithlu, kwa mfano luqma tutonge, hapa halijadogoshwa. Taqul, utasema luqaima na fuai, luqaima tukitonge kidogo, sawa hapo. Au tamra tutende, tumaira tukitende kidogo, au bushra bushaira, husna husaina, tayari hapo hakadha, tayari hapo. Tuvute kidogo kwa hapo, namsah, tunafuta tayari hapo. Kwa sasa kuna vitu vingine ambapo majina bado tuko kwenye mada ya tasghir. Kumbuka tuko kwenye tasghir na tupo mwishoni mwishoni kidogo, isipokuwa tasghir ndo majina kama binadamu wana shepu maumbile tofauti, kwa haina vile vile na majina tukayajua tofauti. Sasa kuna sheria nyingine hizi hapa zinasema wa idha kana thani ismi, kuna majina atajitelta design yao tofauti. Wa idha kana thani ismi, itakapokuwa herufi ya pili ya nini? Ya jina. Tare jina gani hilo? Almusaghari, hilo ambalo linadogoshwa. Wa idha kana thani lismi almusaghari, litakapokuwa herufi ya pili ya jina linalodogoshwa, itakapokuwa nini? Khabaru ya kana alifan, ni alifu. Tushafahamiana hapo eh? Alifan zaida, alifu iliyozidi, iliongezeka maana yake. Tushafahamiana. Basi tutafanya nini tukiunda tasghiru? Tuqlabu wawan, tuqlabu wawa, hugeuzwa. Hugeuzwa nini hapo? Hugeuzwa kwa ni wau. Ehe, hiyo inageuzwa ndo nini? Alifu au vipi? Ehe, katika tena anasema bil ijma'i, kwa makubaliano ya wanazuoni wa lugha. Bil ijma'i, hili halina ikhtilafu, wataalamu wa lugha wanakubaliana hivyo. Wa idha kana thani alismi, itakapokuwa herufi ya pili ya jina almusaghari, jina hilo linalodogoshwa, alifa ni alifu, zaida iliyozidi, tuqlabu wawan, itageuzwa hali ya kuwa ni nini? Wau. Ile alifu ile tukifanyia tasghiri inageuzwa kuwa ni wau bil ijma, kwa makubaliano na wanazuoni. Mithlu linara almithal, tuone mifano hebu. Kwa mfano una jina umepewa hapo majina hayo, tusemeni Khalidun. Khalidun ni Khalidi. Sasa tunataka kudogosha tukiite kijitu kikhalidi, si ndio? Tufanye tasghir. Sataqul, utasema. Sataqul, utasema. Tusemeni Khuwailidu. Khuwailidu. Khuwailidu, kihalidi. Khuwailidu maana yake nini? Kihalidi. Hii ndo tasghir. Tushafahamiana hapo eh? Uzani ni ule ule fuailu. Ukiupeleleza uzani khuwailidu, fuailu, kama umefuata kule fuailu, kama umekuja hivi, lakini tu ndo hii herufi tunasema hivi, wa idha kana thani lismi almusaghari alifan zaida, itakapokuwa ile herufi ya pili ya jina linalodogoshwa musaghari ni alifu, ile herufi ya pili, tizama neno Khalida, hii hapa alifu, kha pana alifu, si ndio? Iliyozidi tuqlabu wawan, hii alifu hii tunapofanya tasghiri itageuzwa, itakuja kuwa ni wao, ndo hii hapa huwa wa wal ijma, kwa makubaliano na zuri. Kwa Khalidu sadaqulu Khuwailidu ki Khalidi, ya Khuwailidu taala huna, we ki Khalidi njoo hapa, tushafahamiana. Haya, jina la pili tusemeni Qasimu. Huyu Kasimu, pengine mtu mzima tunataka kusema kikasimu, tunasema vipi? Kuwaisimu, Kuwaisimu, kikasimu.
Kuwaisimu, kikasimu. Kidogo pengine tutafahamiana hapo. Jina jingine pengine Jabiru. Yapo majina kama hayo eh? Jabiru ndo Jabiri. Tunataka kusema kijabiri, Juwaibiru. Kinani hicho? Juwaibiru, kijabiri. Ya Juwaibiru, idhhab ila almadrasa, we kijabiri, nenda madrasa. Kwa hii inaitwa tasghir, namna ya kuyadogosha majina kama hayo. Tushafahamiana hapo eh? Ukija ukikuta majina kama hayo unaweza kuyadogosha hivyo. Tayari hapo eh? Haya, kama jina hili hapa linaloitwa Mahiru. Mahiru. Mahiru kwa Kiswahili mtu mwe hodari, si ndio? Unataka sasa kihodari, Mahiru. Mahiru Muwaihiru, si ndio? Maana hapa lazima ile alifu inageuka muwaihiru, kihodari. Hadha alwaladu muwaihiru, hichi kitoto kihodari, sawa hapo eh? Haya, kwa hiyo baada hapo tunamalizia sheria kama nambari 2 ya leo. Tumalizie na hii ambayo ya tasghiri. Ili darasa inayokuja tutakuja kumalizia sheria nyinginezo. Amsah, nafuta eh. Haya. Haya, tukiendelea na sheria ya pili ya tasghir. Anasema hivi, kuna majina atakuwa na umbile jingine. Wa fil ismi alladhi, anasema wa fil ismi alladhi, na katika jina ambalo, kana makhtuman, limekuwa limeishia au limemaliziwa. Wa maana makhtuman, kana makhtuma, limeishiwa au limemalizia, bialifin, na alifu, wa nunin, alifu na nini na nuni, zaidataini, zilizozidi mbili. Maana yake nini? Alifu na nini? Nuni ndo zimezidi hizo mbili. Tayari hapo eh? Taqul, utasema hivi, au mfano mithlu, kwa mfano. Kwanza tuyaone hayo majina yenyewe. Tunaambiwa hivi, sheria ambayo ya mwisho kwa leo, kwa sababu sheria za tasghiri zinaendelea, tutakuja tunazo darasa itakayofuata inshallah. Kwa fil ismi alladhi, na katika jina ambalo kana makhtuma, limekuwa ni lenye kumalizia, bi alifin wa nuni, limemalizia alifu na nuni, zaidatani, zilizoongezeka. Kisa zaidatani tunakusudia alifu na hizi nuni zilizoongezeka. Mithlu, kwa mfano jina tusemeni sakranu. Sakranu manake mlevi. Sakranu manake mlevi. Sasa tunataka kuita kijitu kilevi. Taqul, tunapounda tasghir, anasema jina kama hili limemalizia, anasema jina ambalo limemalizia alifu ndo hii hapa na nuni hizi hapa zimeongezeka mbili, zaidatain. Hili jina anasema tutafanya hivi, sakranu tutasema sukairanu, tusemeni sukairanu. Kilevi. Unasema kijitu kile kilevi, hatari ya Mungu. Sasa hapo itakuwa umedogosha kwa njia ya tahkiri, kukidharau eh? Ando kisa kijitu kile kilevi kwamba ndo mtu huwa anakipenda. Suka itakuwa kwa maana kudogosha kwa njia ya tahkiri itakayokuwa kudharau. Haya, semeni kaslanu. Mvivu, mtu ambaye kaslanu mvivu. Tunataka kusema kivivu. Kusailanu, si ndio? Kusailanu. Hadha alwaladu kusailanu, hichi kitoto kivivu. Tushafahamiana hapo eh? Lazima majina haya. Uthmanu, hili hapa jina la Uthmanu, si ndio? Uthmanu, Uthaimanu, si ndio? Uthaiman, kiothmani. Uthaimanu, kiothmani. Tushafahamiana hapa eh? Kwa ina maana ala kuli hali ukija kuta majina yaliyo katika mfumo huo tutadogosha kama hivyo. Kwa leo hapo tutasimama inshallah. Kwa tulichokizungumzia tule kwa ufupi tu, bil khulaswa au bi ikhtisar au bitalkhis, kwa kufupisha. Kumbuka tulianza kuzungumzia jina, kulidogosha jina ambalo limemalizia alama tutaarifi, alama ya kike. Sawa, ni tau au ile alifu maksura. Sawa? Tukaona kwa mfano neno Lukmatu tonge lukaima litadogeshwa uzani wa fuailu, isipokuwa tutazidisha alifu afa tutazidisha tau kule mwisho lukaima. Lakini tukaona tukaja sehemu mpaka tukaona kwamba kuna yale majina ambayo yana alifu iliyozidi yale, Khalidu, Khuwailidu, tutadogosha kwa hivyo sawa, itageuzwa ile alifu iwe ni wau, kama mnakumbuka ile si muda mrefu. Lakini na mwisho tukamalizia jina ambalo litakuwa makhtuma limeishia bi alifin wa nuni zaidataini, alifu na nuni zilizozidi. Mfano sakranu, alifu yenyewe ndo hii hapa na nuni ndo hii. Satakul, utasema sukairanu, kama sakranu mlevi, sukairanu kilevi, kaslanu mvivu, kusailanu kivivu, Uthmanu uthaimanu. Tushafahamiana hapo eh? Wa ila huna aywa fil khitami la yasauni illa an ashkurakunna bal nashkur jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi ad-durusi ainama kanu fi alalami sharqan wa gharba januban wa shamala wa natamanna lahum wa lakum walakunna hayatan saida wa istidadan kamila li Ramadan wa naqulu lakum dumtum tayyibin wa salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh wa ila liqai fi darsi al-muqbil bi mashiati llahi ta'ala wa tawfiq.